Baraza la Mitihani la Tanzania leo tarehe 5 mwezi wa 7 2022 imetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita na ualimu 2022. Matokeo haya yanapatikana kwenye tovuti ya NECTA. Matokeo haya yametangazwa na Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Mtihani Tanzania la Taifa NECTA Athuman Salum Almasi. Almasi amezitaja shule zilizoingia 10 bora kwa ufaulu kuwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Kemebos Sekondari ya Kagera, shule ya binafsi. Ya pili ni Kisimiri Sekondari ya Arusha, shule ya serikali. Ya tatu ni Tabora Boys Sekondari Tabora, shule ya serikali. Ya nne ni Tabora Girls Tabora, shule ya serikali. Ya tano ni Ahmes Sekondari Pwani, shule ya binafsi. Ya sita ni Dareda Sekondari Manyara, shule ya serikali. Ya saba ni Nyaishozi Sekondari Kagera, shule ya binafsi. Ya nane ni Mzumbe Sekondari Morogoro, shule ya serikali. Ya tisa ni Mkindi Tanga, shule ya serikali. Ya 10 ni Ziba Tabora, shule ya serikali. Hizo ni 10 bora za shule zilizofanya vizuri form 6 au kidato cha sita. Hapa tumeweza kuona shule za serikali zimeweza kufanya vizuri. Sasa hii inawapa watu motisha kwamba shule zetu za serikali nazo zenyewe zimeanza sasa kufanya vizuri kitaifa. Na hapa pia tunaona ameweza kutoa listi ya wanafunzi 10 bora walioweza kufanya vizuri kidato cha sita. Wa kwanza ni Catherine Alphonse Mwakasege ambaye anasomea PCB shule ya St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa pili ni Lucy Magashi PCB shule ya St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa tatu ni Mhewa Charles Kamando PCB Tabora Boys. Wa nne ni Minaeli Simon Mgonja PCB St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa tano ni Nora Eliaza Kidioiti PCB shule ya St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa sita ni Jennifer Martin Chua PCB St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa saba ni Paulina Aldephonse Mabamba PCB St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa nane ni Rachel Joakim Moshi PCB St Mary's Mazinde Juu Tanga. Wa tisa ni Kurwa Mbizo Elias PCB Tabora Boys. Wa 10 ni Oscar Eliakim Marabe PCB Tabora Boys. Hao ndo wanafunzi 10 bora waliofanya vizuri kidato cha sita kwa mwaka huu, na hapa tunaweza kuona Mazinde Juu St Mary's imeweza kufanya vizuri ikiwa ni shule ya watoto wa kike hii. Na hapa tunaendelea kupata tafsiri kwamba watoto wa kike wanaendelea kufanya vizuri kitaifa. Tumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.